Habari ya Jumatatu, mtazamaji wa Simulizi Media, na karibu kwenye taarifa za sasa. Habari mbaya kwa Wakenya, huku maelezo mapya yakiibuka kuhusu bei ya unga wa mahindi. Gharama ya maisha imekuwa ikiongezeka nchini Kenya kwa mwaka mmoja sasa, huku mambo yakizidi kuwa mabaya kwa Wakenya wa kawaida kutokana na kupanda kwa bei ya bidhaa za kimsingi. Kupanda kwa bei ya mafuta ya petroli vilevile kumechangia kuongezeka kwa kasi kwa bei za bidhaa na huduma za jumla. Rais William Ruto alikuwa ameahidi kupunguza gharama ya maisha katika siku zake za kwanza 100 afisini. Hata hivyo, mambo ni tofauti huku gharama za maisha zikiendelea kupanda kila kuchao. Asubuhi ya leo, maelezo yameibuka kuwa gharama ya unga wa mahindi haitapungua kufuatia hatua ya Bodi ya Kitaifa ya Nafaka na Mazao, yaani National Cereals and Produce Board. Kulingana na Taifa Leo, National Cereals and Produce Board NCPB imeacha kununua mahindi kutoka kwa wakulima. Haya yanajiri wakati ambapo wakulima bado wanavuna huku wengine wakiwa na mahindi yao tayari. Hatua hiyo ya NCPB itapelekea kuongezeka kwa bei ya unga wa mahindi. Basi hizi ni habari mbaya kwa Wakenya wakati ambapo wengi wanatatizika kutimiza mahitaji yao. Sarafu bei ya unga wa mahindi wa kilo 2 inauzwa kwa shilingi 215 katika maduka mengi ya rejareja. Je, mpenzi mtazamaji, una lipi la kusema kuhusu habari hizi za bei ya unga wa mahindi kuweza kuongezeka? Basi ningependa kukuachia kitengo chetu cha comments ili uweze kutujuza maoni yako kamili kuhusu suala hili. Jiunge nasi kwenye taarifa ijayo. Hii ni Simulizi Media. Karibu.